Watoto wawili wa familia moja ya mzee George, mkazi wa Manyuki Kihonda, manispaa ya Morogoro, wamefariki baada ya kuungua na moto kutokana na nyumba iliyokuwa wamelala kuteketea kwa moto. Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo wanasema walisikia kelele zikipigwa ndani ya nyumba hiyo, na walipojaribu kuvunja mlango wakakuta watoto hao wawili tayari wameshafariki, huku mtoto mmoja akiwa amejeruhiwa. Ofisa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro, mrakibu msaidizi wa jeshi hilo Daniel Miala amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kuwa ucheleweshwaji wa utolewaji wa taarifa tukio hilo umesababisha nyumba hiyo kuteketea yote, na huku akisema kuwa katika tukio hilo vitu vyote vimeteketea, huku askari wawili wa jeshi hilo wakijeruhiwa baada ya kutokea vurugu katika eneo hilo.
Ilikuwa jana mnamo saa 2 kasoro hivi nilipigiwa simu na shemeji kwamba kuna tatizo la moto limetokea nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya kuniambia, ananiambia nyumba inaungua, nikamuuliza watoto wako wapi, akasema na mimi pia nimeuliza, hakuna aliyenipa jibu. Nikakimbia nikaja eneo la tukio, nikakuta watu wamejaa akiwa wanahangaika kuvunja mlango wa mbele kwa ajili ya kuweza kuingia ndani na madirishani. Bahati nzuri wakafanikiwa kuvunja mlango wa mbele na wakamkuta mtoto mmoja ambaye ni Kulwa, walimkuta mlangoni. Wakalipomkuta mlangoni, yeye akaeleza kwamba wadogo zangu wako ndani. Watu wakawa wanahangaika kuingia ndani, kwa bahati mbaya moto tayari ulishapamba na mpaka chumbani. Hapo fire nao ndio wakafika eneo la tukio, wakaanza kuzima huu moto. Tukafanikiwa kuzima moto, lakini kwa bahati mbaya watoto wawili tayari walishaungua na moto. Mtoto mmoja anaitwa Brown ambaye ana umri wa miaka 7, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Msamvu A, na mwingine ni Bright ambaye ana miaka 4, yeye huyo ni mwanafunzi wa chekechea. Kwa hiyo kiufupi hali halisi ilikuwa ni hiyo, lakini tulivyomuuliza mtoto ambaye alikuwa ndani, ambaye ndiye yeye alisema kwamba yeye alikuwa ndani wamelala, walishangaa tu umeme uliwaka, ulivyozima, ulivyowaka tena, akawa kashangaia kwamba kuna moto ambao unawaka. Alipotoka sebuleni akakuta moto umewaka mwingi. Kwa hiyo akaingia ndani kuamsha wadogo zake, lakini hawakuamka. Kwa hiyo akarudi tena sebuleni, ndio akawa anapiga kelele na watu wakavunja mlango na wakamuokoa.
Tupata tukio la moto wa nyumba. Tukio lilitokea eneo la Manyuki, kibao cha shule, eneo lipo kata ya Kihonda. Na tulipata taarifa ya tukio majira ya saa 2:10 ambapo tulipewa hiyo taarifa na ndugu Jeremia Majinga ambaye tupigia simu majira ya saa 2:10 kutujulisha kuhusiana na moto wa nyumba. Baada ya kufika tulikuta moto umeshakuwa mkubwa na nyumba imeshaungua. Kwa hiyo tulikuta wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikiendelea na juhudi za uokoaji, na sisi tuliendelea pale katika kufanikisha zoezi la uokoaji na uzimaji wa moto huo. Kiufupi tu ningependa kusema kwamba kwanza ambacho madhara kwa tukio zima, kwa sababu nyumba asilimia kubwa iliungua, iteketea pamoja na thamani zake, na tuliokuwa kuna majeruhi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kulwa George, na tulifanyiwa vifo ambavyo vilikuwa vya watoto wawili wenye umri kati ya miaka 4 mpaka 5 kutokana na hilo tukio vya watoto wadogo. Kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni uchelewaji wa taarifa, kwa sababu unaweza kuangalia taarifa nimepata saa 2:10, ila ule moto umeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi wenyewe wamejitahidi kupambana nao. Almost nadhani kwa jinsi ilivyokuwa madhara yalivyotokea, moto umeanza kwa muda mrefu, mpaka tumefika pale tumekuta nyumba karibia yote imeshateketea. Kwa hiyo taarifa zilichelewa kufika na zilifika baada ya tukio kutokea la moto. Wananchi tulipata changamoto kuhusiana na resistance, kwa kuna vurugu zilitokea pale. Sasa wananchi walikuwa wanazuia askari wasiweze kufanya kazi. Fika pale wakaanza kuwa kuna fujo. Kwa maana tuanze kutuliza hiyo swala la fujo, ndo askari waanze kufanya kazi. Na katika hiyo hiyo purukushani ambayo ilitokea kati ya wananchi ambao walikuwa wanaita fujo, askari wetu wawili walipata madhara ambao tuliwapeleka hospitali, wanaendelea na matibabu. Kwa